Of course, hiyo ndio jambo la kwanza kubwa sana. Kwanza kwa Yanga vya kujifunza ni vichache sana kwenye robo finali. Sehemu ya kwanza ambayo wanatakiwa kuifanyia kazi ni eneo la ushambuliaji. Hilo ndio eneo lao la kwanza la kufanyia kazi. Kama wangekuwa na washambuliaji ambao
Tuiweke tu eneo la Fiston Mayele.
Eneo la Fiston Mayele. Kama ungekuwa na mshambuliaji kama Fiston Mayele ama mwenye kariba ya Fiston Mayele, walai Mamelodi angetoka. Maana yake hapa nyumbani tule mechi ingeishia hapa. Nafasi mbili za Clement Mzize zilipaswa kuwa magoli. Nafasi moja ya Kennedy Musonda ilitakiwa kuwa goli. Kuna nafasi moja ya Aziz Ki ilitakiwa kuwa goli. Hizi nafasi tatu zilikuwa na magoli manne. Mechi ya Benjamin Mkapa walishindwa. Mechi ambayo imepigwa South Africa, Clement Mzize alipata nafasi moja clear kabisa. Kama angekuwa na mtu kama Mayele ama version ya Mayele, ile ilikuwa ni goli. Maana yake Mamelodi angetolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo ndio sehemu ndogo ambayo Yanga wanapaswa kuifanyia maboresho kwa msimu unaokuja.
Ujao.
Kwamba yes, tuna kikosi kizuri, lazima tufanye maboresho kwenye maeneo mengine kwa ajili ya kuongeza zaidi nguvu, lakini eneo la kwanza lazima tuliongezee nguvu.
Sasa unajua ubaya Alex pamoja na Gwamaka, hizi timu zetu hizi kufanya maboresho kwenye maeneo madogo, unaweza ukashangaa tunazungumza hapa tayari taarifa tena yani taarifa tena zishaanza Stephane Aziz Ki hivi
Wakaja wachezaji 10.
Bwana, Yanga wana uwezo mkubwa kumbakisha Azizi kwa sababu.
mambo mengine kama hayo.
Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.